Karibu mwanafamilia kwenye channel hii ya Katanga Sports ambayo inakuletea taarifa mbalimbali za michezo ndani na nje ya nchi. Leo hii tuna taarifa kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu Young Africans Miguel Gamondi anarejea tena nchini Tanzania na safari hii anakwenda kuifundisha klabu ya Singida Black Stars. Uongozi wa klabu ya Singida Black Stars umetoa taarifa kwa umma ikisema kwamba kocha huyo wamemtundika mkataba wa mwaka mmoja na ataendelea kusalia hapo ndani ya viunga vya Singidani. Na sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kumrejesha kocha Gamondi ambaye anaonekana kuwa na uzoefu mkubwa, na unafahamu kwamba Singida Black Stars wao wamefanikiwa kuingia katika mashindano ya CAF kwa maana kombe la shirikisho. Hivyo basi jukumu kubwa lilokuwa nalo pamoja na mapambano katika ligi kuu msimu unaoanza, basi yeye pia vile vile ahakikishe anaifikisha Singida Black Stars katika mafanikio mazuri ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho Afrika. Ukiachilia mbali hapo taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine kuhusiana na Yanga. Wao waliachana na kocha Miloud Hamdi. Unafahamu kocha huyu amependwa zaidi kule Misri kwenye klabu ya Ismailia, na wao Ismailia wamemtundika Miloud Hamdi mkataba wa mwaka mmoja ulio na kipengele cha kuongezeka ikiwa ataperform vizuri katika majukumu yake ya kuwafundisha vijana wa Ismailia. Tayari kocha Miloud ameaga katika hali ya maelewano na uongozi wa klabu Young Africans, na Young Africans katika ukurasa wao pia wameandika kwamba thank you kocha Miloud, na tutaonana tena kadiri mambo yanavyozidi kwenda. Wamemtakia kila laheri na Miloud naye ameaga katika hali ya amani kabisa. Kocha Miloud ameacha historia na rekodi nzuri ndani ya klabu Young Africans akipokea kijiti katikati ya msimu ambapo amefanikiwa sasa kupata ubingwa wa Muungano, amepata ubingwa wa ligi kuu na amepata ubingwa wa kombe la shirikisho. Na hivyo basi anaondoka kwa heshima kubwa, na mashabiki wameonyesha kumuunga mkono na kumtakia kila laheri katika safari yake mpya hiyo anayokwenda kuitumikia huko Misri. Taarifa nyingine ni kumuhusu kocha wa klabu ya Simba Fadlurahman Davids ambaye uongozi wa klabu hiyo umesema kwamba utaendelea kuwa naye katika msimu ujao wa 26, 25, 26 na ataendelea kuwa ndani ya kikosi hicho akiendelea kukinoa. Na unafahamu kabisa kwamba klabu ya Simba kocha Fadlu msimu uliomalizika yeye ndio alianza nao akiwa fresh kabisa. Kikosi kilibadilisha wachezaji wengi na yeye akamaliza nao msimu, na hivyo amemhakikishia kwamba wataendelea naye katika msimu mwingine unaokuja. Mashabiki wa klabu ya Simba wametakiwa kuwa na hali ya furaha, waache na hofu, wajue kabisa kwamba kocha Fadlu ataendelea kuitumikia klabu yao katika msimu mwingine unaofuata. Yeye mwenyewe kocha Fadlu hivi karibuni tu katika moja kati ya mechi za ligi kuu alipohojiwa alitoa maneno yaliyokuwa yanaashiria kama vile anaweza kaondoka, lakini hata hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeweka bayana kabisa kwamba hayo maneno yaachwe, yameshapita, na sasa kilichobaki ni kwamba rasmi kocha Fadlu ataingia mkataba mwingine na ataendelea kukinoa kikosi cha Simba. Tunayo pia taarifa kuhusiana na mlinda mlango Aishi Manula wa klabu ya Simba ambaye msimu uliomalizika 24-25 hakucheza hata mchezo mmoja katika ligi, na hivyo mlinda mlango huyu anatajwa kwamba huenda akaenda kujiunga na klabu yake ya zamani kwa maana ya Azam FC, na kwamba yeye ndiye atakayesimama katika milingoti mitatu katika usajili utakaofanyika na huenda akaonekana katika msimu ujao. Aishi Manula, golikipa namba 1 Tanzania, amekuwa na wakati mgumu kupambania namba katika kikosi chake cha Simba, lakini bado amekuwa anaendelea kufanya mazoezi binafsi ya kuhakikisha kwamba anajiweka fiti kabla ya kuanza mikiki mikiki ya msimu ujao. Taarifa ambazo zimenoga mpaka sasa ni kwamba huenda nyota huyo akajiunga na klabu ya Azam FC. Ikiwa Azam atamrejesha Aishi Manula ndani ya kikosi chake cha zamani, basi itakuwa ni wakati mzuri wa Aishi Manula kuonesha uwezo wake mkubwa na ataendelea kuwa nambari moja katika timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Kila laheri Aishi Manula kama dili hilo litafanikiwa, na pia kila laheri kwa Azam FC ikiwa mtakamilisha dili hilo la nyota huyu mlinda mlango nambari 1 Aishi Salum Manula. Taarifa nyingine ni kocha mwenye CV kubwa sana katika soka la Afrika Florent Ibenge anatajwa kwamba huenda akajiunga na klabu ya Azam FC Na tayari taarifa zinadai kwamba Azam FC wameshamalizana naye kocha huyu, lakini kinachosubiriwa sasa ni kuona namna gani ambavyo dili hili linakwenda kukamilika ama la. Ibenge ameachana na klabu yake ya Hilal ambaye alikuwa anaifundisha kule Sudan, na alionekana hivi juzi tu akitoka kuwaaga rasmi viongozi wa klabu hiyo na kutaka kurejea hapa nchini Tanzania na kujiunga na klabu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC. Ikiwa kweli Azam watakamilisha dili hili la kujiunga na Ibenge, maana yake ni kwamba ndoto zao za kwenda kucheza katika hatua ya mbali zaidi mashindano ya Afrika inaweza ikatimia. Manake kocha Ibenge amedhihirisha hivyo katika vilabu vyote ambavyo amepita, amekuwa na rekodi nzuri na kiasi ambacho Azam wametajwa kwamba wametamani hali hiyo ije katika viunga vya Azam Complex.